Benki ya Amana tawi la Mbagala jijini Dar es Salaam imezindua huduma mpya ya mikopo kwa ajili ya wajasiriamali wadogo itakayowasaidia kuimarisha biashara zao ili kupata mitaji ya kukuza biashara hizo.
Akizungumza kwenye uzinduzi huo, mkurugenzi mkuu wa Benki ya Amana Muslim Masud amesema lengo la uanzishwaji wa huduma hiyo ya mikopo kwa wajasiriamali ni kuinua biashara ndogo ndogo, hali itakayowawezesha kubadilisha maisha yao pamoja na kuchangia ukuaji wa uchumi wa nchi. Huduma hiyo ya mikopo itaanza kwa wakazi wa Mbagala jijini humo ambao ni wateja wa Benki ya Amana, na baadaye huduma hiyo itasambazwa kwenye matawi mengine yaliyopo mikoani.
Mwakani mikopo hii itaenea katika matawi yetu yote ya Amana Benki Tanzania nzima. Kwa hiyo haitokuwa tu kwa Mbagala, na matawi yote niliyotaja nayo yatahusika katika kutoa mikopo midogo midogo ya wajasiriamali. Na sisi tunaona kama benki ya Kiislamu ni kitu muhimu sana kwetu kuinua watu walio chini. Lakini vivyo isieleweke kuwa benki ya Kiislamu inahudumia Waislamu tu, sivyo. Benki hii iko kwa Watanzania wote.
Lakini Mbagala ni sehemu ambayo ni nzuri. Mbagala ina fursa nyingi za uwekezaji kama hivi Amana amewekeza na mnaona benki inakuwa. Mbagala ni mlango wa kiuchumi kwa mikoa yote ya kusini. Mbagala ni sehemu ambayo hata hali yake ya maisha iko chini, kuna vyakula vya bei rahisi sana kuliko sehemu yoyote kwa Dar es Salaam. Kuna gharama nafuu sana za maisha na hata mzunguko wa pesa ni mkubwa na biashara zipo. Kwa hiyo kwa Amana Bank kuweza kufungua huduma hizi Mbagala, mimi niseme niwapongeze.
Nashukuru nimefaidika kwenye mkopo huo na naendeleza biashara zangu katika hali mwafaka ambayo inaweza kuridhisha, si kwangu tu, nahisi hata kwa wengine pia wanaweza kunufaika kupitia mikopo hii midogo midogo.
Kisa Mwipiana, Dar es Salaam.